Dakika 90 zimemalizika mechi kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu ni kuzungumza na mchambuzi Mwalimu Alex Kashasha kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Tunafanya hivi kukuletea ule uchambuzi wake kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kitaalam. Mashabiki wanazungumza yao, lakini kitaalamu inakuwaje? Mwalimu, dakika 90 zimemalizika, Simba wamepata ushindi wa bao 3-0, japo haijawasaidia kusonga hatua inayofuata. Tathmini yako kwa mchezo wa leo ni ipi?
Asante sana mtangazaji. Niseme tu kwamba niwapongeze Simba kwa namna ambavyo wamebadilika leo. Lengo lilikuwa ni kuwa na comeback kwa maana ya kurejesha magoli ili waweze kusonga mbele, lakini unaweza kuona determination waliokuwa nayo Simba ni kiwango cha juu. Mwalimu alikuwa mwepesi sana kuweza kusoma mchezo jinsi ulivyokuwa unakwenda na akitumia faida ya mechi ya awali kule Johannesburg. Leo amekuja na chemistry tofauti, akiwa anajua kabisa kwamba kwa dhima wachezaji wake hawako kama wachezaji wa Kaizer Chiefs, lakini pia na ile battle ya one on one hawako vile. Kwa hiyo alichokifanya leo ni kucheza mpira wa moja kwa moja, direct football ama English football, na akaacha utamaduni wa Simba Latin American style ama continental style, kitu ambacho kimewasaidia sana Simba kuwapa pressure muda wote Kaizer Chiefs. Bahati mbaya ambayo ni bahati nzuri kwa Kaizer Chiefs, wana watu warefu kwenye safu ya ulinzi, na Kaizer wameanza na mfumo ule ambao wanasema ni mfumo mama kwenye kuharibu mifumo yoyote ile, na hasa timu inapokuwa inataka kupata matokeo chanya ama kuzuia. Wamecheza 4-2-3-1, Simba akiwa anacheza 4-4-2 toka mwanzo, kitu ambacho sio kawaida ya Simba. Lakini kwa ujumla Simba wamecheza vizuri, wako focused, wako determined, na mwalimu unaweza kugundua baada ya muda mchache aliamua kumuondoa midfield Mzamiru Yassin na kumuingiza Bernard Morrison kwa sababu alitaka movement za haraka, build up toka eneo la katikati, lakini akiwa anakwenda kumalizia mashambulizi kwenye eneo lako la mwisho ama la hatari, kitu ambacho kimekuwa ni faida na hatimaye wameweza kupata bao tatu kutokana na pressure kuwa kubwa muda mwingi. Bahati mbaya ambayo ilikuwepo kwa Simba, kuna chances nyingi zinapatikana kwa sababu ya mazoea na utamaduni wa kucheza mpira ambao ni wa chini muda mwingi mpaka kwenye final third. Leo hawakuweza kubadilika sana. Pia kulikuwa na majaribio machache ya attempt kutoka mbali, long range attempts, long range bullets, lakini muda mwingi walikuwa wanakwenda deep kwenye goal area ama kwenye penalty box. Lakini Chris Mugalu unaweza kusema leo hakuwa kwenye ubora wake, kwa sababu kuna mahali ambapo alikuwa anatakiwa kupata touch ya kwanza na kufanya reaction akiwa anapiga, lakini alikuwa na touch ya kwanza anatafuta mtu. Bernard Morrison the same. Licha ya kucheza vizuri, Bernard Morrison alikuwa ni hatari sana, mnyumbufu, ana agility ya kutosha, ana acceleration nzuri, lakini quick fast step na ball control, instant ball control ilikuwa inamsaidia, lakini alikuwa na shida ya kutaka kuondoka bila kuangalia umbali kutoka kwenye goal line ama kwenye penalty box. Otherwise Simba wamecheza vizuri, tofauti na mechi ya kwanza. Nafikiri walikuwa wanajua deni walilonalo na idadi kubwa ya mabao ambayo wanatakiwa kuyapata.
Tuzungumzie mabadiliko. Yalifanyika mabadiliko ya haraka haraka kwa kumtoa Mzamiru na kuingia Bernard Morrison. Yakaja yakafanyika mabadiliko mengine ambayo hayakuwa ya ulazima, hakuyapanga mwalimu kuyafanya kwa kipindi kile, kwa maana ya kuumia wachezaji wawili wa Simba. Iliathiri vipi mchezo ama timu katika kufanya mashambulizi?
Ilikuwa ni dakika kama 3-4 za awali tu baada ya kuingia Erasto Nyoni pamoja na Kennedy Juma, kwa sababu ile ilikuwa ni untechnical substitution, lakini baadaye ikazaa matunda. Baada ya dakika 5-6 ulimuona Kennedy jinsi ambavyo amecheza kwa umaridadi mkubwa, kwa ubora ule ule, ukuweza kuona gap, kwa sababu Kennedy Juma ana advantage mbili. La kwanza, yuko flexible, ana uwezo wa kucheza mipira ya juu kwa kiwango kile kile na mipira ya chini, timing yake iko vizuri. Erasto Nyoni anajulikana kwa composure yake ni kubwa, kwa hiyo unaweza kuona gap la Wawa haikuonekana sana ile gap, kwa sababu Tadeo Lwanga mara nyingi yuko too physical. Erasto Nyoni anafanya marking na tackling, lakini huwa hachezi fouls nyingi, lakini bado alianza kuwagadi wale wachezaji wawili wa mwisho wao, anamzia Kennedy Juma. Kwa hiyo Nyoni ameweza kucheza vizuri, Kennedy Juma ameweza kucheza vizuri. Bernard Morrison alikuwa tunaita pumping midfield, lying midfield, anakwenda nje anaingia ndani, na upande mwingine akiwa anacheza Mixon anaingia ndani anatoka nje, lakini pia Chama ambaye alikuwa anawazunguka wale wote. Kwa hiyo kwa ujumla formula na mechanism ya Simba kwenye kushambulia leo ilikuwa ni iko nzuri sana. Hata mashambulizi aliyopata Aishi Manula goalkeeper wa Simba hayakuwa ya hatari na hayakuwa mengi vile, na kama alitokea yalikuwa yanafanyika nje ya penalty box, lakini hakupata nafasi Kaizer Chiefs kushambulia ndani ya penalty box.
John Bocco leo alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana, akifunga goli mbili akianzisha mashambulizi. Hii imekuwa tofauti kwa Chris Mugalu.
Mwalimu hakuliangalia hilo, pengine akaweza kufanya mabadiliko ya kumtoa Kagere, ama alihisi kwamba endapo Mugalu atamtoa ile kudelay na mipira na kusubiri wachezaji wenzake wafike kwenye eneo la mpinzani lingeondoka.
Ya, inawezekana. Unajua mpira ni pamoja na mikakati. Wanasema football is a game of strategy, lakini pia Mugalu amekuwa na msimu mzuri. Umeona performance yake kwenye ligi ya nyumbani, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika amecheza karibu mechi zote. Faida kubwa ya Mugalu ni kwamba kwa beki kama ya Kaizer Chiefs ambayo ina watu warefu, unahitaji mtu pia ambaye ni anathubutu kwa maana kuchukua mipira na kukaa nayo ili wale viungo wa katikati, kwa sababu ya mfumo walikuwa wanacheza nao, wasogee waweze kucheza, lakini wakati ule ule aweze kuwa anacheza kama striker nambari 1 ama mshambuliaji wa kwanza kwenda kulazimisha kuingia kwenye box na kufunga mabao. Kwa hiyo hakufanya hivyo, na ukiangalia work rate ya Bocco leo ilikuwa ni ya juu mno. Amekwenda maeneo mengi, mara kadhaa ameenda kuokoa mipira, ameanzisha move. Lazima nimtaje Bocco, na nishasema nikiwa kwenye majukumu live wakati nafanya analysis, Bocco amefanya kazi nzuri licha ya timu kupoteza, lakini unaweza ukaona mchango wake kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa mkubwa, lakini pia hata kwenye kumaki, kwa sababu alikuwa anafanya kupress ama anaanza pressing eneo la juu. Kwa hiyo Bocco amefanya kazi yake vizuri. Lakini mchezaji wa pili alikuwa ni Shomari Kapombe ambaye kwenye flank ya kulia amefanya kazi kubwa mno, na nadhani kama kuna mchezaji alimuelewa sana mwalimu kuelekea mechi ya Kaizer Chiefs, nafikiri Shomari Kapombe. Move zote kutoka upande wa kulia alikuwa anacheza Kapombe, mipira yote alikuwa anapiga pull out, low pass au low volley, semi volley, high volley, na mipira yote ilikuwa inafika kwenye eneo lake. Faida ya Kaizer Chiefs ni kwamba alikuwa na watu warefu. Kwa hiyo mipira ilikuwa ikipigwa walikuwa wanaiokota, wanaiondoa, wananodi ile mipira. Lakini wakati mwingine alikuwa haipigi ikatoka nje ya penalty box ama ikaenda mbali, bado Simba alikuwa anaweza ku maintain possession na kushambulia. Kwa hiyo Kapombe alikuwa mchezaji, lakini mchezaji wa tatu lazima nimsifu Kennedy Juma pia. Regardless kwamba amekuwa cheza, lakini unaweza kuona ukubwa wa mechi ya leo, lakini amecheza kwa utulivu mno. Kulikuwa na matarajio huenda angeweza kuflop au angeweza kupwaya kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akitumika, lakini unaweza kuona amecheza kwa uaminifu, amecheza kwa weledi, amecheza kwa utulivu na bado pameendelea kuwa salama kwenye goli la Simba. Kwa hiyo unaweza kuona Manula mipira mingi aliyocheza baada ya Kennedy Juma kuingia pale kuwa na partner pamoja na Sergio Pascal Wawa, hapakuwa na madhara makubwa. Suppose kama labda angekuwa Kaizer Chiefs wameonekana kuwa na nguvu kubwa kwenye kumalizia, tungeweza kusema moja kwa moja back line imekuwa na matatizo, lakini kwa kweli haikushake na naweza kusema wameimprove sana leo kwenye kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo kwa ujumla wake hao wachezaji watatu kwangu mimi naweza kusema wamefanya kazi nzuri ya kutosha.
Asante mwalimu.
Asante.